Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Tunaendelea na darasa zetu na kama tulivyosema zinahusiana na mambo ya mirath, hukum za mirath. Ni hukumu muhimu sana kama tutakavyokuja kusoma katika Qur'an na katika ahadith kuhusu mirathi na umuhimu wake katika jamii. Tumeeleza kwamba suala lile la kuacha maeneo yetu ambayo ni mali za marehemu tunaziita tarika katika mirathi, kama tutakavyokuja kueleza baadaye, na kwa nia nzuri kabisa tukasema hii ibaki ni mali ya familia, nyumba ya familia, shamba la familia, huwa baadaye inakuja kuleta migogoro mikubwa sana. Na ningependa pia nionyeshe hatari kubwa zingine zinazopatikana pale tunaposema hii ni nyumba ya familia. Pale kuna warithi, labda jalia katika wale warithi kuna watu wazima na watoto wadogo. Watu wazima sawa, wametoa maamuzi, hii ni nyumba ya familia, inakubalika sababu wao wametoa maamuzi, lakini pia tutakuja kueleza maamuzi yale yaweje. Lakini wale watoto wadogo ambao kwamba pia ni warithi pale, wale watoto wadogo ambao kwamba wao kisheria hawana maamuzi, maamuzi yake yao hayakubaliki, bado ni watoto wadogo. Lakini kwa tafsiri nyingine wale ni mayatima. Nani anawaamulia kwanza? Lakini mali ile ambayo kwamba tumesema ni mali ya familia, labda ni nyumba, kuna baadhi ya familia wanakaa pale kwenye baadhi ya vyumba wanavyotumia. Chumba kile kama kingekodishwa, ina maana familia ingepata pesa na yule yatima angepata fungu lake. Leo ile nyumba inakaliwa na mmoja katika familia bila kulipa, lakini kuna mali, kuna haki ya yatima pale, haki ile inaliwa na watu wazima, yatima anakosa mali yake kwa nia nzuri kabisa ambayo kwamba watu waliamua kwamba hii ni nyumba ya familia, wanamdhulumu yatima. Yatima anabaki kuwa ni mdhulumiwa na wanakula mali za mayatima bila wao kujua kwamba ni wao ndio wamesababisha suala kama lile. Sasa hii hatari hapa inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia hatari nyingine ambayo kwamba inakuja, mmoja katika familia, tujalie mathalan katika warithi wake kuna mtoto wa kiume ana mke, lakini yule mtoto wa familia naye akafa, mke ana mirathi yake pale ambaye anamrithi mume wake, tayari kuna kipengele. Au katika mtoto ambaye kwamba aloachwa na marehemu na katika wanufaika na mali ile, warithi wa mali ile ni mwanamke. Mwanamke yule ameolewa, bahati mbaya yule binti ambaye kwamba alikuwa amrithi baba yake amefariki dunia, mume ana mirathi yake pale, tayari inapotea katika kwa nia nzuri ambayo kwamba tuliosema ni haki yake, lakini inapotea kwa nia nzuri, kwa sema kwamba hii ni mali ya familia, kumbe ndani kuna mtu ambaye nje kabisa na familia ana haki yake na inapotea pale, familia inakuwa inadhulumu, kumdhulumu mtu ambaye kwamba alikuwa ndani ya pale. Hizo ni miongoni mwa hatari zinazopatikana kwa nia hizi nzuri tunazozitamka sisi, lakini pia tutaelezea zaidi yanayokuja katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.